Warure. Wakaja. Upo nyonyo.
Mitandao ni mojawapo ya vitu muhimu sana vinavyoweza kuharibu ama kunawirisha maisha ya mtoto, lakini sana tunaona mitandao kama shinikizo la ubaya kwa mtoto. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wazazi kuwarekodi watoto wao wakifanya matendo ambayo si mazuri au kuwafundisha maneno yasiyofaa, kisha kutuma picha au video kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika. KTV TZ Online iliamua kuingia mitaani na kuongea na baadhi ya wananchi wa Zanzibar kufuatia udhalilishaji huu wa watoto kwenye mitandao ya kijamii.
Watoto kuwa abuse, kuwatoa kama wanacheza, kuwatolea maneno machafu, kwa kweli kijamii sio vizuri, kwa sababu utakuwa unawafunza mambo mabaya, na sio maadili yetu kumfunza mtoto maneno mabaya. Maadili yetu ni mtoto kumfunza maelezi mema na awe mtoto bora, kwa sababu kila mtoto baadaye anategemewa awe kiongozi au awe kiongozi kwa wenziwe, kwa sababu kiongozi sio lazima awe katika jamii, hata kuongoza familia yake. Sasa wewe unapoanza kumwabuse katika maneno machafu, ina maana unamabuse hata katika familia yake, atakuja kuwa muovu katika familia, kwa sababu kila kitu chanzo kinatokea chini katika wewe utakapoanza kumlea yule mtoto. Kwa hiyo wazazi wanaofanya tabia hiyo waache mara moja, na sio vizuri. Na hatuwezi kusema labda wao walilelewa hivyo. Hatuwezi kusema hivyo. Pengine ni hasira au inatokana na mazingira anayoishi.
Kuwatoa watoto kuwatoa katika mitandao unafundisha jamii vibaya. Hata sisi tuna watoto tumezaa, lakini kwamba ukifanya vitu kama hivyo kwa kweli inakuwa hata serikali inakuwa jamii sio nzuri. Wachukuliwe hatua za kisheria.
Tumezungumza na Bi Wahida Mabadi ambaye ni mkurugenzi anayeshughulikia mambo ya wazee na ustawi wa jamii. Amesema wapo kwa ajili ya kutoa elimu ili watu wajue kwamba kutenda vitendo hivyo kwa mtoto ni kosa.
Kuelimisha wazazi kuhakikisha kwamba masuala ya matumizi ya simu kwa watoto, kwa sababu watoto wanavyotumia simu ndo wanavyoweza kuona sasa yale mambo ambayo pengine hata yako nje ya umri wao. Kwa hiyo kuelimisha wazazi kuhakikisha kwamba watoto, matumizi ya simu kwa watoto hayaruhusiwi. Watoto kazi yao ni kusoma, na tunajua kwamba hizi simu ambazo zipo sasa hivi zinakuwa zina mambo mengi sana, japo ambayo ya mafunzo, lakini yale yanatakiwa mtoto atumie chini ya uangalizi wa mtu mzima mwenye akili zake timamu. Lakini matumizi ya simu kwa watoto, tunajitahidi kuelimisha jamii kwamba watoto wasiruhusiwe kutumia simu, kwa sababu wakitumia simu ndio wanaweza wakaona vitu ambavyo vinavunja maadili ya jamii.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekuja na hatua mbalimbali kuhakikisha mtoto analindwa kupitia hatua hizo walizoziweka na kuwataka wazazi wasiwahusishe watoto kwenye masuala ya mitandao ya kijamii.
Mamlaka ya Mawasiliano kuna hatua ambazo tumezichukua. Hatua ya kwanza ni kwamba tumeshirikiana na watu wa Sisema ambao tumewapa wao short code. Tunasema short code ni ile namba ambayo mtu anapiga kama akipata chochote, mtoto akipata tatizo lolote anapiga. Na hiyo namba ni 116 na tunaita Child Help Online, kwamba mtoto anaweza kasaidiwa akipata tatizo lolote, anaweza kapiga simu na kusema kwamba amepata shida gani. Lakini sio hivyo tu, pia Mamlaka ya Mawasiliano tuko sasa katika kumalizia katika hatua za mwisho, kuna kitu ambacho tunaita Child Help Online Protection COP, ambapo mtoto sasa akinyanyaswa akifanyaje, pia tuna hiyo protection na namna hiyo ya kuweza kumlinda. Na hiyo ipo katika Mamlaka ya Mawasiliano katika kitengo chetu ambacho tunakiita SAT, ambapo kwa Kiswahili ni timu ya mwitikio ya kukabiliana na majanga yaani majanga yale ya ambayo yanatokea kikompyuta, tuseme namna hiyo, au Tanzania Emergency Response Team. Kwa hiyo sasa ile itasaidia sana kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa wanalindwa au wanakuwa wanatunzwa. Lakini pia Mamlaka ya Mawasiliano imekuja tena na kitu kingine ambacho tumekizindua hivi karibuni ambacho tunasema sirubuniwi. Hii ya kusema sirubuniwi ni kwamba tumeleta campaign ya kuhamasisha wananchi kwa ujumla kwamba wasisambaze kitu chochote kile cha kunyanyasa labda au cha kutukana, sio mtoto tu, hata watu wazima na watoto pia. Na kama mtu akifanya namna hiyo, basi anaweza akachukuliwa hatua. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba Tunafanya hiki kitu pamoja na wadau wengine kama wao Sisema pamoja pia na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunahakikisha mtoto wa Kitanzania au mtoto tu kwa ujumla analindwa, pia hawezi kupata madhara yoyote.
Je, sheria inamlindaje mtoto juu ya udhalilishaji kwenye mitandao ya kijamii? KTV TZ Online ilifika kwa wakili wa kujitegemea Bi Zena Juma Mohamed kupata ufafanuzi kuhusu sheria ya mitandao kwa mtoto atakayegundulika kudhalilika.
Serikali kwanza kama kwa kupitia Baraza la Wawakilishi wameandaa hii sheria ambayo ndio kueleza kwamba ina mambo mengi. Halafu pia wameandaa mahakama zinazohusiana na watoto. Kuna mahakama ambayo ipo Vuga pale, ipo hii kwa ajili ya makosa ya watoto hususan hasa hayo hayo ya udhalilishaji, lakini pia ikaongeza na mahakama nyingine ambayo ipo Mahonda, kitu ambacho awali kilikuwa hakipo, kwa kuna mahakama moja tu. Hii inakuonyesha ni jinsi gani kwa upana wake serikali inachukua kuweza kumlinda mtoto na haya mambo ya udhalilishaji, itakavyokuwa kama udhalilishaji wa kwenye mitandao ama katika kesi yoyote. Lakini hilo la pili. La tatu pia kuna haya madawati ya watoto ambayo yapo sasa hivi kila kona, na hususan unayakuta katika vituo vya polisi. Zanzibar hapa tunaona Madema, Tunguu, Mahonda, kila kituo cha polisi unayakuta madawati haya ya watoto, na hii yote ni kwa ajili hasa ya kumlinda mtoto na masuala mazima ya udhalilishaji. Kwa hiyo hii ndio tunazungumza ni sheria, ni serikali kwa umoja wake kwamba wanazo mbinu, wanazo minzi za kuweza kumlinda mtoto na masuala mazima ya udhalilishaji.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia comment, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.